Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa JJM Media Production. Nikukaribishe sana hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata masomo mbalimbali ya mix mastering pamoja na installation ya plugins mbalimbali. Okay? Leo nitakwenda kukuelekeza jinsi ya kufanya installation ya plug hii hapa inaitwa Vintage Warmer 2, okay? Basi hatua ya kwanza kabisa utakwenda ku-extract hapa kwa kutumia WinRAR, then utachagua kipengele namba 3 hapa. Okay, uta extract. Mimi tayari nime extract, kwa hiyo tayari. Baada ya hapo itakwenda kutoa faili juu hapa, hili hapa. Uta open ile faili, utakuja ku open hapa. Huku kuna faili lingine, lakini wewe utakuja ku open hapa juu tu. Ya hii hapa, then utakuja kuifungua hapo sasa. Utakuja uta next. Ni very very simple. Kama hivi unavyoona, utatia tiki humu kama itakuwa tiki hakuna. Okay. Uta install hapa, finish. Baada ya hapo utakuja kwenye FL Studio yako ili uweze kuisearch kule ndani. Ya, baada ya kuopen utakuja kwenye kipengele cha mix hapa. Hapa utaselect hapa more plugins, utakuja hapa manage plugins, then utakuja hapa find installed plugin, utasearch hapa ili uweze kuskani ile plug au na plug zingine ambazo umefanya installation tayari. Baada ya kumaliza hapo utakuja kuisearch hapa vintage, utakuja kuiona hizi hapa hizi. Kuna hii Vintage Warmer 2, hizi hapa hizi, kuja kuichukua hapa ndio ione ya hii hapa. Na fikiri pia nilishafundisha jinsi ya kuitumia, kazi zake ni nini. Hii hapa iko na preset nyingi ndani humu, ina preset 70 kama unavyoweza kuiona hapa. Ni plug ambayo imekamilika kila idara, okay? Na hii inatumika kwenye masuala mbalimbali ya, kama unavyoweza kuona kuna mix bars, multiband compressor, guitar, bass, drums, wind, vocal setting pamoja na tape. Kwa hiyo hii ndio Vintage Warmer namba 2. Okay, nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Unaweza ukawa pamoja nami ili uweze kujifunza masomo mbalimbali ambayo nitakuwa nikikuletea hapa hapa JJM Media Production. Goodbye.